Nilifundisha somo kama hili nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Kafundisha kama leo nilivyofundisha juu ya nadhiri isiyoondolewa na madhara ya nadhiri isiyoondolewa na kukaa na sadaka ya Mungu kwenye maisha ya kwako. Akatokea mzee mmoja, nilifundisha Kariakoo mwaka 2015. Na sadaka, usidanganyike, haisahaulishwagi hata ujisahaulisheje. Utakuwa unajitahidi kupotezea, lakini sadaka ya Mungu hata ujisahaulisheje haisahaulikaki, kwa kuwa dhambi yako ipo. Nikafundisha kama leo. Growth, ukuaji binafsi unavyozuiliwa na sadaka. Yule baba akaja ofisini kwangu, ni mtu mzima, alikuwa mzee wangu wa usharika pia. Ananiambia, mimi nimekuja kwako mchungaji kwa somo la Jumapili iliyopita. Nini? Nimeleta sadaka yangu. Ya nini? Sadaka ya mavuno ya mwaka wa 85. Usharika wa Muhimbili, aliyeongoza ibada ni Baba Askofu Sendoro. 85. Akanambia, nikamwambia kwa nini? Akanambia ulivyofundisha mchungaji, nina kiwanja changu, yani hapo ndio tunasema moyo wangu uko hapo, ni shamba kubwa zuri, nimekata viwanja prime area. Ametokea mtu from nowhere, ameenda mahakamani, ana hati, mimi nina hati. Yaani kiwanja changu kinachukuliwa nikiwa ninaona, na sio kiwanja kimoja, ni project ya billions, na ndio kitu changu cha mwisho cha uzee wangu nachokumbuka kwa maisha yangu. Lakini si hivyo, nimesomesha watoto hawaajiriwi, nimehangaika na maisha yangu, sioni nikisonga tangu nimeretire mpaka leo ni shida. Sasa ulivyohubiri juzi, nikasema mimi nakuletea wewe, Sendoro yupo lakini siendi kwake, nakuletea wewe uliyehubiri, uniombe, unitangazie msamaha wa dhambi, alafu nione, manake wiki ijayo nakwenda kwenye hukumu. Nimeshashindwa kesi hii mara mbili, nimekata rufaa mara ya tatu, lakini usiku nimegundua ninadaiwa na Mungu. Nikamwambia, wakosaji fikirini mwisho wa njia zenu, hamwogopi kupotea vibaya kuzimu. Rudi, rudini ke Mwokozi, huruma hawa iwamjia, njoni tu kwake. Nikamwombea na kumtangazia msamaha wa dhambi na kuibariki sadaka yake. Nikampigia mchungaji wa Muhimbili, kaambia kuna sadaka ya mavuno ya mwaka wa 85. Sema mchungaji umesahau mwaka wa 85. Kwa hiyo uje uichukue. Akaja mchungaji wa Muhimbili na ukaiombee ili huyu jamaa afunguliwe. Nataka nikwambie mpaka kesho ile kesi alishinda. Mungu alifungua maisha yake, mambo yake aliyokuwa amepooza Mungu akayafungua, na familia yake ikafunguliwa, na watoto wake wakafunguliwa. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Ni rafiki yangu na mpaka leo ni mzee wangu, tunaheshimiana sana hapa mjini, na hata anavyotoa ushuhuda anakumbuka, anajua kile ambacho Mungu alifanya katika maisha yake. Kuna mambo gani ambayo alaye anaharibu? Unashangaa unapoteza millions of money, unapoteza fursa, unapoteza vitu ndani yako. Umeweka nadhiri, haukunidanganya mimi, ulimdanganya Mungu. Sadaka ambayo imecheleweshwa au kupunguza imebeba mauti. Alikufa, walikufa watu wakati wa kina Petro. Agano Jipya, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Anania na Safira, kilichowaua si kitu kingine, kifo cha marehemu kimetokana na kupiga panga Sadaka ya Mungu. Hilo tu, kifo cha marehemu. Walikubaliana, waliweka nadhiri, alafu hawakutimiza nadhiri, wakafa. Inawezekana hujafa kimwili, lakini kifikra umekufa, kiroho umekufa, kihuduma umekufa, kisiasa umekufa,